Vijana mkoani Singida wameshauriwa kujitokeza katika vituo vya afya kupima afya zao ili kujua afya zao na kuishi kwa kujiamini pamoja na kuyaishi malengo yao bila ya kuwa na stress ama msongo wa mawazo. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Singida Godwin Gondwe wakati akiongea kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Singida kwenye maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, ambapo kwa mkoa wa Singida maadhimisho yamefanyika katika kata ya Mandewa wilayani Singida. Gondwe amesema kwa mkoa wa Singida jumla wananchi 27,678 wanaishi na maambukizi ya VVU na wanaendelea vizuri, huku manispaa ya Singida watu 4000 wakiwa wanaishi na maambukizi hayo. Katika kata ya Mandewa amesema inaongoza kuwa na maambukizi ya VVU katika manispaa nzima ya Singida. Mimi ni Bakari Chijumba.
Kwa upande wa takwimu za mkoa wa Singida zinaonyesha kuwa jumla ya wananchi 27,678 wanaishi na maambukizi na wanaendelea vizuri na dawa. Kwa manispaa yetu ya Singida jumla ya watu 4,700 wamepata maambukizi na wanaishi nayo ikilinganishwa na watu 5,258 kwa halmashauri ya Manyoni. Hapa manispaa kata ya Mandewa, na ndio tuko hapa leo, ndio inayoongoza kuwa na watu wengi. Sera yetu inatuongoza katika kupambana na virusi vya ukimwi ya 2001 inalenga kuwa na jamii isiyokuwa na maambukizi mapya na kuendelea kuwahudumia wale ambao wanaendelea na matibabu. Napenda kuwakumbusha ndugu washiriki wote hapa kuwa ukimwi bado upo na tunao na tuna wajibu wa kupambana nao. Natoa wito kwa vijana na washiriki wote walioko hapa kujitokeza kupima ili kujua afya zetu na kuishi kwa kujiamini. Faida za kupima na kuijua afya zipo nyingi, ikiwemo kuishi na kuyaishi malengo yako, kuepukana na vishawishi, kuipenda na kuilinda familia yako na kuwa kioo ndani na nje. Wapo watu wengi mashuhuri wenye nafasi mbalimbali ambao wanaishi na virusi vya ukimwi na wameendelea kutoa mchango wao katika ujenzi wa taifa letu. Chagua njia sahihi.